Serikali yetu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeendelea kutekeleza awamu ya tatu ya mradi unaolenga wasichana balehe na wanawake vijana wenye lengo la kuwasaidia kiuchumi na kijamii ili kupunguza hatari na kuhakikisha kuwa wanabaki salama dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na mradi huu unatekelezwa katika halmashauri 42 na mradi huu unajulikana kwa jina la Timiza Malengo. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, leo umepata nafasi ya kutembelea kwenye banda la Timiza Malengo, umejionea mwenyewe. Huo ndio mradi ambao unaendeshwa kwenye halmashauri 42 kwa usimamizi wa serikali yetu. Lakini kuna mradi mwingine uitwao DREAMS, yaani Determined, Resilient, Empowered, AIDS Free, Mentored and Safe, ambao unalenga kupunguza maambukizi ya VVU kwa wasichana balehe na wanawake vijana, na unatekelezwa katika halmashauri 14 mpaka sasa. Mpango wetu ni kufikia halmashauri zote hapa nchini. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu ni pamoja na mradi mwingine unaojulikana kama Ujana Salama Cash Plus ambao unatekelezwa katika halmashauri 10. Mradi huu unalenga kuwafikia vijana wa kike na wa kiume wenye umri wa miaka 14 hadi 19 kutoka katika kaya maskini. Na kupitia mradi huu vijana wa kiume na wa kike, iwe wako shuleni au walioko nje ya shule, watapata huduma za tiba, elimu ya kujikinga pamoja na kuhakikisha kwamba wanaweza kutoa elimu na wao kwa wengine ambao hawakuingia kwenye mpango huu. Na hasa tunalenga kupata elimu au kutoa elimu kuhusu ukatili wa kijinsia pamoja na uwezeshaji.